Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tumepata nafasi ya kukutana na Jacqueline WOLPER kama ambavyo unamuona kwenye upoaji waga anzingui waga angushi na nini. Jackie, mambo mzima?
Poa, mambo vipi? Mzima kabisa.
Hivi kwenye swala la mavazi pale ambapo unajua unaenda sehemu fulani waga nakupa pressure sana?
Hapana, haijawahi kutokea kwa sababu kiwanda kipo nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo haijawahi kutokea pressure kwa sababu sometimes unakuta tu collections zipo ndani za occasion tofauti tofauti. So inapotokea naona hii inaendana na occasion fulani navaa.
Okay. Wewe sio kama wale wadada wengine ambao wanatumia muda mrefu labda kwenye kujiangalia na nini kwenye kioo.
Yeah. Hapana, kwa sababu unajua ukishakuwa na mwili henga lakini pia una experience na utoke vipi, inakuwa sio kazi sana kukaa na kujitafakari uvae nini. Kwa hiyo kwa upande wangu ni rahisi sana.
Okay.
Yeah.
Tunamjua Rich ni mtu wa kufanya biashara na actually amekuwa akiwa design watu, amekuwa akiwa designia watu nguo na kuwashauri na vitu kama hivyo.
Yeah.
Huwaga anakushauri labda kwenye kutoka na nini, vaa nguo fulani.
Of course tena kwenye raba, raba nyingi ananinunulia yeye. Kwa hiyo ukiona sana sana nimepigilia raba, ujue katika nguo fulani ananiambia hebu piga raba hiyo, yani hivyo. Kama leo nilikuwa nataka hivyo nimevaa hii na hivyo, yani unajua kwenye swala la raba huwa ananishauri sana.
Okay.
Yeah.
Okay, wewe ni mama na of course na ni mtu maarufu pia. Issue kama hizo za kutoka usiku labda kwa sababu lazima uwe invited na vitu kama hivyo na uwezi kuangusha watu ambao wanakuinvite.
Yeah.
Huwa haikukati labda kumwacha mtoto wako nyumbani kwa ajili ya kuwa discourage au kuwa disappoint hao ambao wamekualika kwenye shughuli yao?
Yes. Inanikata kwa sababu unajua mapenzi ya mtoto ni makubwa zaidi kuliko kitu chochote. Lakini mi ni binadamu na ninaishi. Na utajiri wa mtu ni watu. Kwa hiyo nisipojitoa, nikiwa na jambo langu nani atakuja? Kwa hiyo lazima nijitoe. Kwa hiyo kwa mtoto ambaye ameshaanza kula, 3 hours, 2 hours ni kawaida kumwacha. Ili mradi uangalie unamwachia nani.
Okay.
Mtoto yuko kwenye mikono salama, then fine. Unajua raha ya mtoto uhakikisha anapata chakula kwa wakati, maji kwa wakati, juice kwa wakati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kukata, mama yoyote hataki kumwacha mtoto wake akiwa mdogo. Hataki kabisa. Ndio maana hujawahi mimi kuniona club, hujawahi kuniona huko madisco kwenye manini mpaka asubuhi. Utaniona sehemu 2 hours, 3 hours nimeondoka. Hata ofisini sasa hivi nakaa 2 hours naenda kwa ajili tu ya promo, kufanya mahesabu na kurudi nyumbani. Bado sijaweza kukaa 10 hours siku nzima nje ya mbali na mtoto wangu.
Okay. Hii na umri alionao sasa hivi anaingiza mpunga kwa wazazi.
Yeah.
Mpunga wake anaoingiza ni mwingi.
Yeah, kwa kweli pia na nyota nikwambie tu, kwa sababu amebadilisha pia maisha yetu kwa namna moja au nyingine. Ana nyota kwetu yani. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hilo. Amekuja na baraka zake za kutosha. Yapo mengi yanayokuja. Nafikiri kupitia yeye kwa baraka yake. Yeah.
Okay, sawa. Umekuwa ni mama bora mpaka hivi sasa kwa watu wanavyozidi kuona, na umekuwa mama mkali kwa mwanao, hauruhusu mtu yoyote pengine ambaye anaweza kumcrush mtoto kwa namna yote vile. Hebu tuambie, uta play part kama mama wa Kiafrika kama jinsi ambavyo pengine wewe ulilelewa back in the days, lakini nowadays tunafahamu kwamba kuna mitandao ya kijamii, kuna watoto wanaingia endorsement na makampuni mbalimbali. Wewe ungependa kuwa mama yupi wa kisasa ama ule mama ambaye ulikulia zamani wewe?
Sitaki kuongea sana. Mi nafikiri kwenye malezi wazazi hamtakiwi kuongea sana wala kujigamba sana kwenye kamera. Kwenye malezi ni kumuomba Mungu, kumshirikisha Mungu, lakini pia kumlea mtoto ulivyolelewa wewe. Mi sometimes nashangaa, nakuta mama au baba anamlea mtoto ambapo hajalelewa yeye. Mimi kiukweli malezi ya kwetu nimelelewa mimi, nimelelewa kuogopa wazazi wangu na kuwaheshimu. Kwa hiyo nitataka same same mtoto wangu aniheshimu, lakini awe rafiki. Kitu ambacho nitakachokiongeza sio yeye kuniogopa, awe rafiki kwangu, lakini nisikufiche, nitapambana niwezavyo mimi nimlee kama tulivyolelewa sisi, kwa sababu nashukuru Mungu mwenzangu nimekutana naye kwenye maadili mazuri, na mimi pia nimetoka kwenye maadili mazuri, wazazi wamenilea vizuri, ndio maana yani mpaka leo hujawahi kuona sijui skendo ya mzazi wangu ya nini.
Kwa hiyo natamani vile nilivyokuwa naishi na wazazi wangu na mtoto wangu aishi hivyo hivyo. Hizi kumlea kidigitali kwa kweli for me hapana.
Comments nyingi juu ya P Handsome Boy, wengine kwamba ana sura fulani hivi ya kule nyumbani. Hizi comments kwako unazipeleka kwa kiasi gani?
Sijawahi kusoma comments sana za mtoto wangu kwa sababu nipo kisheria sana kwa mtoto wangu, lakini pia mbali na sheria mnanikata kwa sababu nyie hamko huru na mimi nitakuwaje huru yani?
Wewe sikia, wewe ongea kwa punch, yeye akijibu hata kwa sauti ndogo utanasa sauti.
Mnanikata. Okay. So mimi comment za mtoto wangu sisomi wala sifuatilii kwa sababu tayari nimeshaapia, yani nimeshaapa kumweka mtu ndani. Lakini pia unajua sometimes mtu unayemweka mtu anayekuweka ndani tayari ni adui yako. Kwa hiyo sitaki sana kutengeneza maadui, ila nimesema yule atakayekuja kabisa najua kabisa kwamba huyu amedhamiria vita, mimi nitadili naye tu kisheria. Ila muda wa kusoma comments kwa ajili ya mwanangu hapa, labda nikutane nayo kwa bahati mbaya.
Okay, turudi kwenye swala zima la mahusiano. Imeonekana unamwamini sana kaka yetu Rich, na hii umekuwa ukiiweka wazi kabisa kwamba unamwamini na umesema kwamba mtu yote ambaye ataingilia mahusiano yenu utadili naye, lakini watu wamekuwa wakisema kwamba usimwamini mwanaume kwa 100%. Ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe umwamini kaka yetu Rich kwamba hawezi kukuchiti?
Uaminifu ni tiba, na mimi ndo tiba ambayo nimejiwekea. Alafu sitaki kujipa maradhi ambayo ya kujitakia. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie tu kwamba uaminifu ni tiba, na mimi ndo kitu ambacho ndo tiba kujiwekea mimi. Kwa hiyo kama wao wanasema nisimwamini sana, ni wao sasa, ila mimi ni mimi na mimi ndo yani nafsi yangu. Kwa hiyo kila mtu tu na nafsi yake. Mimi nimejitolea kumwamini, kwa hiyo hiyo haikwepeki. Hata akija kuzingua ameshazingua, lakini mimi style nimeshamwamini. Yeah.
Okay, na lifestyle ya mahusiano yenu nyie iko vipi? Ni ya kuchunguzana sana kwenye simu ama unamwachia nafasi kaka yetu Rich, simu hakuna kumshikia ama uwivu ni mwingi sana?
Of course mimi nina wivu. Mtu anayependa yote lazima awe na wivu. Mwanamke asiyochiti ana wivu sana. Mwanamke asihangaika na kingine ana wivu sana. Kwa hiyo mimi 100% na zaidi nina wivu mno. Ila lazima muamini mwenzio. Kama unampenda, anakuheshimu, lazima umwamini. Ikitokea sijui stories za imesemwa hichi, imesemwa kile, labda ndo nitaweza kutaka kujaribu kuingia kwenye simu ya mwenzangu, kwa sababu yeye binadamu of course kama ulivyosema, na mimi ni binadamu pia nina nyama. Kwa hiyo kutaka kuingia ni labda maneno yanavyoanza kutokea na vitu kama hivyo, lakini sio kila siku, kwa sababu tayari mtu ananionyesha uaminifu too much. Sio, unanielewa? Yeah, ananionyesha uaminifu sana. Kwa hiyo sipati sana huo muda yani wa kuchunguza, kwa sababu tayari sioni vikwazo. Ila nikiona vikwazo of course kila siku nitakuwa namchunguza na namfuatilia endapo nitaona, lakini bado sijaona.
Okay, naamini utakuwa na marafiki wale mashosti ambao unapiga nao story, kuna zile story kwamba Rich yuko huku, vitu kama hivyo. Haya mambo tayari yameshaanza kutokea kwamba watu wanakupelekea maneno kwamba tumemwona shemeji sehemu fulani, tumemwona kidimbwi, tumemwona sehemu fulani. Maneno kama haya yanafika kwako, wewe unachukulieje?
Kwanza mimi sio mtu wa marafiki, lakini pia mbali na mtu wa marafiki, mimi sio mtu wa kusikiliza la mtu wangu, especially baba mtoto wangu. Yaani nitakuwa nakusikiliza, utakuwa unanisaidia nini? Yaani kuna kitu gani, kuna hoja gani ambayo unaweza ukaileta mpaka mimi nikae nikusikilize kwamba umeleta masuala ya baba mtoto wangu? Haiwezekani. Cha kwanza, sina rafiki wa kuweza kukaa kudiscuss mapenzi yangu. Mimi ndo mtu pekee nitadiscuss mapenzi yangu. Alafu nikitoka mimi nikijishindwa nitamwambia muhusika, oya kuna A B C D Z. Sasa nitadiscuss mimi na yeye, lakini muda wa kudiscuss na mshikaji mapenzi yangu, da, haiwezekani, haijawahi kutokea. Alafu utoto huo mimi sina, nishakuwa mtu mzima. Nina muda sana wa kumwangalia pia na kuangalia biashara zetu, lakini muda tena kuanza kukaa kumdiscuss Rich, da, Sijawahi, yani sina huo muda.
Okay, labda tunaamini kwamba kwenye maisha ya ndoa, maisha ya kuishi pamoja, mke na mume, lazima kutakuwa na zile tofauti. Zishaitokea tofauti hadi ukatamani sasa kuwa single tena kwamba da, sasa hapa nataka niwe single? Ishatokea hiyo hali ama bado unaendelea kuenjoy utamu wa kuishi na mume?
Sijawahi kutamani kuwa single wala sijawahi kutamani kuachana naye kwa sababu ni mtu sahihi kwangu ambaye sahihi aliyepitiliza. Kwa hiyo sijawahi kutamani hata siku moja. Sijui unanielewa? Kwa hiyo yani hicho kitu hakijawahi kusema ukweli. Lakini pia vikwazo vipo, lakini ni vikwazo vya kawaida, lakini vikwazo hivyo hivyo vilivyonikuta mimi kwake kuanzia turudiane kwenye mahusiano yetu, ni vikwazo vya hao wanaoandika andika, sijui baba mtoto wako hivi na hivi. I was like, wanachokosea wakiandika wanani include na mimi. Sasa nashindwa, yani inashindwa kuwa na nguvu kwa sababu tayari na mimi nimewekwa, afu story inakuwa na mimi pia najisurprise, yani inani surprise mimi husika kwa sababu mimi pia nimetajwa afu sipo.
Okay, sawa.
Yeah.
Kumekuwa kuna hii style, I'm sorry, lakini pengine tunafahamu kuna watu back in the day ushakuwa nao and then wamekuwa ni watu pengine wa kutoa pongezi ama kwenye interview kukuzungumzia. Labda imekaje vipi mtu ambaye pengine ashakuaga mtu wako zamani kukuzungumzia pengine kwa negative au positive, kwa kweli ana nafasi gani?
Haina nafasi yoyote, ila najua yani inakuwa sometimes nasikia huruma kwa sababu najua mimi ni mwanamke wa kunikumbuka, lazima unikumbuke kwa sababu mara nyingi sina matatizo, nakuaga na watu wenye matatizo, ila mimi kunikuta na tatizo yani haijawahi kutokea. Mimi sinaga matatizo kabisa kwenye mahusiano yangu, sijawahi yani. Yeah, kwa hiyo kuniongelea ni una regret, unatamani hata yani, au either unaona kama muhusika niliye naye ana bahati ambayo ulitaka kuwa na wewe, ndio unaweza kuniongelea, kwa sababu sijawahi kuwa na tatizo. Uwaga nakutana na watu wenye matatizo.
Okay, sawa. Kuna clip yako iliweza kusambaa and of course kwamba hauna muda wa kutafuta mahusiano mapya. Nafikiri ushazungumzia labda hii. Ile clip imeweza kusambaa kweli kweli, umeinspire vijana wengi. Unafikiri kweli ni kuna haja ya mtu kung'ang'ania pale ambapo unafikiri hapa ni sahihi kung'ang'ania even though hata kama unapitia magumu kiasi gani?
No, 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 sio sahihi. Na katika mtu ambaye nashauri, uwaga nashauri siku zote, na katika mtu ambaye siwezi kuvumilia magumu ni mimi. Mind you, nilivyoongea mimi nafikiri watu wamenielewa tofauti. Mimi niliongea vile siwezi kumwacha kwa sababu tayari naona kama yani hata kuja kumkutana kosa litakuwa kosa la kusachi sana na tochi, sijui unanielewa. Lakini sio kosa la wazi, afu eti mimi nilie ndani nionyeshe watu kama niko happy afu ndani naumia, haitokaa kuja kutokea. Ila niliongea vile kwa sababu tayari naona kama niko na mtu ambaye makosa yake yani niyatafute kwa tochi sana, kwanza sijawahi kukutana nayo. Kwa hiyo ndio maana pia mtu unakuwa na confidence unaongea vile, not otherwise. Yani siwezi kuwa baba mtoto wangu aniumize afu eti nivumilie ndani. No. Happiness, freedom, yani ni kitu muhimu katika maisha, yani ni tiba tosha yani kwenye maisha ya binadamu yoyote. Yani lazima uipate hiyo tiba ya ufree na happiness. Yani freedom na happiness ndo tiba ya mwanamke. Inamzuia kutokuzeeka, inamzuia kutokuwa lazy kwenye utafutaji. Lakini ukiwa happy, mwanaume wako anakufurahisha, lazima uwe focused kwenye kazi yako inayokuingizia pesa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye hataninyima mimi furaha siwezi kumng'ang'ania kwa sababu tayari nitapoteza future yangu. Yeah.
Sawa. Jackie, najua ulikuwa na mahusiano ambayo ulishapita huko nyuma. Unaweza kutuambia ni tofauti gani ya mahusiano haya ambayo upo nayo sasa hivi ambao na baba mtoto wako na mahusiano ambayo yalishapita? Kuna vipi ambavyo ulipitia kuna mahusiano ya nyuma mpaka unaona sasa Rich ni mwanaume wa tofauti na unahisi kabisa ni mwanaume ambaye unaweza ukafa naye na mkazikana pia. Lipi ambalo una utofauti kati ya hili?
Mimi kusema ukweli sikumbuki mambo ya zamani, alafu najiona kama sijawahi kuwa na ex.
Usituambie hivyo.
I'm so happy. Kwa hiyo yani kuna muda unajiona kama hujawahi kuwa na ex, ndio mimi yani. Niko kwenye site, yani niko site, penzi letu liko site. Yeah.
Tutarajie ndoa labda baina yako wewe na Rich sasa tayari kuna mtoto, labda tunatarajia lini itakuwa ndoa? Tavaa shela na bwana atavaa suti, then maisha mengine yataendelea.
Mtoto hilo.
Okay? Ila unatamani kuolewa sasa hivi?
Mimi nimeshaolewa tayari. Bado sherehe tu.
Ushaolewa tena. Hiyo harusi ilikuwa wapi?
Yes. Ndugu yangu nimejioa. Upendo umepitiliza. Huyu ni Wangu.
Ni wa kwako. Mahaba bin mahaba.
Ndugu zangu, siku nyingine basi.
Sawa, ili hapa la mwisho dada WOLPER, isha kutokea kokote labda vile tunafahamu kwenye mapenzi kuna misunderstanding, labda bwana Licha akanyanyua tu mkono labda pa kama kibao cha mahaba hivi. Isha kukuta hii moment?
Hajawahi. Kwanza hawezi. Yaani anachokifanyaga ananiangaliaga kwa hasira sana, afu anaenda room nyingine anaangalia game, anacheza game, anaangalia movie. Hasira zake zikikaa sawa tunakuwa sawa, lakini yote inakuwa ni wivu, sio kwamba ugomvi wa nini, inakuwa ni ugomvi wa wivu tu. Ambao mimi wivu umepitiliza. Anaambia kwa nini unakuwa na wivu ambao una evidence, you know?
Yaani anajifanya na Kiingereza.
Hivyo.